Safi kabisa.
Mzima mzima, ubaya ubwela.
Mzima wa afya. Ubaya ubwela, hii ndo maana ya Simba halisi, ubaya ubwela.
Tumeona hamasa imefana hivi. Katika upande wa hamasa, klabu ya Simba mmewini wapi kushinda timu nyingine zote?
Yaani kwanza unapoona hamasa ya Simba, hata kama kuna Barcelona wanacheza kwenye hamasa yao, hawawezi kuifikia hamasa ya Simba. Simba ndio waanzilishi wa masuala ya kutangaza wachezaji kwa kutumia tamasha, na tumeona limeweka faida kubwa kwa nchi mbalimbali na wenyewe wanaiga. Sasa kuwashauri tu katika wale wenye vilabu vingine kutengeneza hamasa kupitia matawi yao, kuweza kuandaa mabonanza kama haya, kuwarudisha washabiki wao kuwa kwenye level ya timu moja na umoja ndani ya timu zao.
Bonanza mmefanya na imefana, na tunajua kwamba kuna matawi mawili, kuna hili na la Karume, na tawi ambayo litaelekea wapi?
Yaani kwa upande wa Karume Unstoppable, kwa swali lako uliouliza kwamba kuna matawi mawili, Karume kuna tawi moja tu, bali tawi la Karume Unstoppable ndio hili ulioliona, na mimi ndo mwenyekiti wa tawi lile. Lengo kubwa ni kutengeneza umoja, na wale pia wameamua kufanya hivyo kwa sababu tunajua tu ni mambo ya hapa na pale, lakini kwa upande wa Simba Karume Unstoppable ni tawi moja tu, na ndio maana tumeshiriki katika mashindano hayo na tunawatazalisha, tunaenda kucheza nao Kijiwe Samli. Ni lazima wakae. Maana ya bonanza ni kuonesha ukubwa wetu. Mwaka juzi tulifika fainali, mwaka jana tulifika robo fainali. Mwaka huu ni kwenda kulichukua ile kombe au kuweza kutimiza malengo ya kufika fainali na kulitetea kombe kama tunaweza tukalipata.
Mnawaahidi nini mashabiki zenu?
Washabiki kwanza wa Karume Unstoppable, kwanza nimewapongeza kwa kuchanga pesa zao, kuiandaa timu yao, kuweka mipango sawa, na sisi kama viongozi wa tawi hilo tunawaambia tunaenda kulifanya jambo zuri, tunaenda kusalimiana na wenzetu, tunaenda kumaliza tofauti zetu kwa wale matawi mengine na kwenda kuweka umoja wetu, na hata matawi mengine yanayoanzishwa kwa kutumia jina letu warudishe umoja ndani ya Simba. Masuala ya kujitenga wala hayafai. Sisi kama Karume tuko mlango uko wazi wa kuweza kukaa na kujadiliana nao, lakini tuwaambie Karume ni moja tu na Simba ni moja, ndio maana ya lengo ya nguvu moja. Niwaambie tu wana Simba, bonanza ya kesho kutwa haina haja ya kuikosa. Ukiikosa bonanza hii huwezi kupata ladha ya bonanza nyingine zaidi ya bonanza hii.
Saidi, mwaka jana mmetolewa kwa fitna, mmesema mmejipangaje kuzuia hizo fitna?
Mwaka jana ilikuwa fitina nyingi kwa sababu ilikuwa mechi ya kwanza sisi. Hawajacheza wengine tena tunacheza. Maana yake tunawaambia waandaaji wa mashindano tunahitaji umoja, na umoja maana yake tunahitaji furaha. Sisi mwaka huu tumejipanga, hatutahitaji fitina. Na wale ambao wanabebwa kwa best loser mwaka huu hakutokuwepo. Tuwaambie tu mechi zote ziweko wazi. Sisi tumeshapangiwa tutacheza na nani, tushamjua mambo yetu, tunaenda kumaliza kamati ya ufundi pembeni, na baada ya kumaliza kamati ya ufundi tunakwenda uwanjani kumaliza mchezo. Wenyewe wafanye bonanza mambo yao yote, lakini mwaka huu tumejikinga na hayo mambo yote. Mwaka huu kuna vialala imeaka hadi kwenye matawi. Kwa hiyo hata huku kwetu kuna kitu ukikosea kidogo tunaenda kwenye TV, tunaenda kujua wapi ulipowabeba, na mwisho wa siku haki tunaipata.
Bwana, hem nipe first 11 yako ya pale Karume Unstoppable.
Yaani nikikupa first 7 hapa, wale watachukua majina waende wakayafikie. Mimi ninachokuambia vyuma vinashuka. Yaani vyuma pale. Timu iko Katari na makamu mwenyekiti. Yaani maana kuweka Katari na makamu mwenyekiti ni timu ambayo imejipanga. Tumekwenda Mikumi, tumezindua jezi jana. Tulipofika hapa saa 10 tukaingia pale uwanja wa ndege kimya kimya, tumeenda kuificha timu Katari bila mtu kujua. Ni mwaibieni tu siri, imeenda Katari. Imeenda ndege gani hamwezi kujua, iliondoka muda gani na itatua lini. Mtaikuta timu uwanjani imeshafika. Mwanzo mwisho ni mpela mpela kama inavyoitwa, hatukamatiki, hatushikiki, unstoppable ndio maana yake.
Katika pale draw zilizochezeshwa, unaona yupi kidogo atawatikisha nyie tawi la Karume?
Yaani sisi pale wanatutikisa ni hao wakubwa. Tunawaheshimu Mpira Pesa, tunawaheshimu Mbungo Terminal, tunawaheshimu HGF, sio wale wa WhatsApp. Tunawaheshimu sana kwa sababu ni timu ambazo tumezikuta katika football za mpira, tumezikuta katika matawi na wana uzoefu na wanajua mpira ulivyo na wana wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Kwa hiyo naamini kwamba udogo wetu tunapambana kuwa ukubwa. Yaani hata Simba tulivyokuwa miaka mingi hatujafika robo finali kwa miaka karibuni, lakini ndani ya miaka 4 tumegonga, na si ndani ya miaka 3 tuna uhakika kufika mbele ya robo finali. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba tunaheshimu matawi mengine kwa sababu ni makubwa na tunajifunza kwenye matawi yetu, matawi yao mambo yaliyokuwa mazuri, na sisi kama Karume Unstoppable lazima tujifunze.
Kwa wale ambao hawafahamu, lengo kuu na dhamira haswa ya kuandaa mashindano haya ni kitu gani?
Malengo ya haya mashindano ni ubaya ubwela wa kurudisha umoja.
Umoja umerudi. Yaani maana neno ubaya ubwela, hata kama ni mume wako umeachana naye, ukimrudisha umwambie tu ubaya ubwela, yaani maana umerudi mume wangu, tuendelee. Na kama mimi mke wangu tumeachana naye, ukimrudisha wewe mwambie tu ubaya ubwela umerudi. Yaani maana ya ubaya ubwela, umoja umerudi. Yale mangungu atoke nani atoke sijui nani, yaani kila mtu mbaya, yote ubaya ubwela. Hata wale waliofungiwa, Mwenyezi Mungu akijalia, ubaya ubwela tu, watarudi na watakuwa na sisi. Hukumu huwa haiishi, haikai miaka yote. Ipo siku tutaungana nao na tutawaambia sasa tumerudisha umoja, wasituharibie tena umoja. Ni mambo ya ubaya ubwela yamekwisha. Sasa hivi watu wote tumerudi, Mo karudi na viongozi wote wamerudi, wote tumerudisha umoja.
Umesema ni kuunganisha umoja, lakini za ndani kabisa nimesikia kwamba una ugomvi na GB 64. Wewe na GB 64 ni kwamba haziendani. Ni kwa nini wakati wote ni mashabiki wa klabu ya Simba?
Mimi siye kuongea media yote kama nina ugomvi na mtu, na sina imani kama mimi na ugomvi naye. Nadhani yeye ni Simba na mimi ni Simba. Yeye ni Muislamu na mimi Muislamu. Kwa nini gombana na Muislamu mwenzangu? Mimi ninachoamini tuna utendaji kazi. Tufanye kazi. Na kama una kazi, piga kazi yako. Yaani maana ya Simba ni kujenga umoja ndani ya wewe unavyoona una utengenezaji. Lakini nikwambie, sijawahi kujibu tuhuma yoyote kwamba ni mbaya, ana matatizo gani. Nadhani mwenye macho haambiwi ona. Hapa katikati kulikuwa kuna kashikashi za hapa na pale, za eka eka za hapa na pale. Lakini ukiona mtu tunamsaidia sisi, anasema amesaidiwa na klabu nyingine, maana yake alikuwa anautafuta uadui, sio umoja. Lakini naamini hata sasa hivi ukimhoji anaulilia kurudisha umoja. Sasa unapoharibu umoja, kurudisha inachukua muda. Kwenye matamasha kama haya wewe huwezi kuja. Kwa nini? Una uadui na wenzio. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kama yeye kwanza atafute kadi ya mashabiki awe nayo, atafute kadi ya wanachama awe nayo, halafu ndio aje aitetee klabu yake. Lakini hana vyote.
Hivi vyote kwa hiyo alikuwa hana.
Yaani hana kadi ya mashabiki, hana kadi ya wanachama. Sababu alikuwa ni mwanachama wangu, mimi ndo mwenyekiti wake. Na kama kumtoa mjini, mimi ndo wa kwanza kumpeleka mjini. Sababu mimi ndo mwenyekiti wake. Hata zile jezi ukiziona zimepita kwangu kwenda kumuona pale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mimi ni baba tu. Hata huwa nakosea, lakini baba atabaki kuwa baba. Kwa hiyo yeye kama anaamini kuna jambo ni amekosea kwa baba yake, arudi. Na akirudi mimi kama ni mtoto wangu tamkalisha chini na ataeleweka. Ukubwa sio cheo, cheo ni umri na kitu unachoenda kukifanya. Naamini yeye kama mimi ni baba yake na anatambua siku zote. Ndio maana hawezi kugombana mimi, kwa sababu anajua yule ni baba yangu. Akitoa lazi lazima ifike. Sasa mimi nikitoa vitu vyake vyote hapa, maana yake ataenda kuaibika yeye kwa lazi. Lakini vyote ninavyovisema ni kwamba yule ni mwanangu, atabaki kuwa mwanangu na ataendelea kuishi kuwa kama mimi ni baba yake. Kwa hiyo naamini sina ugomvi naye.
Ukiachana na mambo ya ubaya ubwela, tumeona mmezindua jezi ambayo ni nzuri hasa kwa Tanzania, lakini imeleta mtafaruku baada ya neno sanda. Watani wenu wamekuwa wakiongelea ile sana kwamba mnavaa mavazi ambayo wanavaa wafu. Wewe kama shabiki wa Simba, kwako hiyo umeichukuliaje?
Hivi waandishi wa habari tusingeweka sanda mngeongelea nini? Kwa sababu jezi nzuri, mambo yote yako vizuri, timu nzuri. Sasa tusingeweka sanda, mngesajili, mngeongea nini? Yaani maana kuweka sanda, tunajua sisi kwamba mdhamini wetu anaitwa Sanda, hata gari yake inaitwa Sanda. Kwa hiyo sanda, hata gari yenyewe ni Sanda. Kwa hiyo tunaamini kwamba jezi ya Simba ni bora. Sasa wameshindwa kusema jezi, wamehamia kwenye jina la mtu. Hiyo ni mdhamini. Vunja bei, Sanda, si Mo, nani au ni wadhamini wetu sisi. Umeelewa? Ukija kuangalia Mbet, mbona waulizi maana Mbet? Sawa, ni kamari. Kwa nini tumeiweka kwenye jezi wakati ni kamari? Inaruhusiwa na dini gani? Lakini tumeiweka kwa sababu inawatupa manufaa. Muislamu kama mimi tunanunua jezi ambayo ina Mbet. Lakini na enjoy kwa sababu Mbet anatusupport, si ndio? Na Mbet kia unapoiona Simba yupo. Kwa mimi ninachoamini ni kwamba yule anayeponda jezi ya Simba ana wasiwasi na jezi yake itakuwa mbaya. Na ana wasiwasi. Hii ni jezi kama unavyoiona ya Manchester United. Sasa kama ya Manchester mbaya, basi na ya Simba mbaya. Lakini kama umeona sanda ndio baya, watoe. Kuna jezi zipo, watafute watu wao wanang'oa zile. Si wanaona wao mbaya na wanatamani kuvaa. Sisi tunachoamini ni kwamba jezi ya Simba ni nzuri na wao wameisifia nzuri. Ilichowaboa ni sanda. Sasa si wana Simba alijatuboa na tumefurahi kuona jina fupi ambao tukisema sanda umeshajua, sio Sandaland. Inachukua muda mrefu. Sanda tu mara moja tu na unaelewa. Lakini wao wanashindwa kuisemea jezi mabaya sababu jezi yao sio nzuri kwenye ligi hii msimu huu.
Nyie kama mashabiki wa Simba mmejipangaje kuelekea tarehe 8 pale uwanja wa Benjamin Mkapa ambao mnakutana rasmi na wapinzani wenu Young Africa?
Kwanza kabla ya tarehe 8 tuna mechi ya Simba Day. Tukimaliza mechi ya Simba Day tarehe 8 tunaenda kukamilisha ratiba. Sisi ndio watu wa kuchukua ngao kwenye mashindano yakianzishwa. Ilianzishwa timu 4 tukabeba. Alikuwepo wote na wakatuchangia, lakini mwisho wa siku tukabeba. Na mwaka huu tunaenda kubeba. Sawa? Yupo yeye, yupo mdogo wake, wapo wajomba zake, mle mle soma wadhamini.
Nimeona na Coast na nyuma wadhamini kwa kuwapa pointi 6 bure, wawape na hizi za FA.
Costa na pointi 6 bure.
Yaani yule ana timu 24, ana timu 7 amezamini, si ndio? Yaani mpaka sasa hivi ana pointi 24 za ugenini, 21.
Kwa hiyo ukimdhamini mtu unapewa na pointi za bure.
Hivi wewe mimi nimekudhamini wewe ndio unatangaza hii TV. Nikikwambia maneno usirushe utarusha? Yaani tuangalie tu hapo. Sasa wewe timu unatakiwa usafiri uje ucheze na mimi niyokudhamini. Sina kwambia na kuongezea hela. Utakataa? Mwisho wa siku tunasema tujifunze mpira uende mbele kwa kuwekeza kwa mfumo huo.
Kuna VAR lakini basi.
They are sometimes haisaidii, si goli imeingia. Haitumii VAR. Kaanguka tu bahati mbaya kateleza, goli imeingia. Wewe hujaona goli la Prison na Simba? Kina Inonga hao wanaodondoka dondoka kwa kuuza mechi. Yaani unaona kabisa anabinuka.
Kwa hiyo makombe alikuwa anauza mechi.
Yeye tumetoa maduka sasa hivi. Yaani sasa hivi Simba mpya. Simba inahitaji, tuna watu ambao tunawaangalia na wenyewe. Tumewaacha kwa sababu wawafundisha hawa nini maana ya Simba. Sasa haya maduka kinacha, wewe mjiulize, kila mchezaji akitoka hapa enda Yanga. Kwa nini watoke hapa waende Lipuli waende ndani? Wakitoka hapa enda Yanga. Wakitoka hapa wanaenda kwa yule kocha aliyeondoka yule. Yule nani yule?
Batinho.
Batinho wapi? Batinho yule anaga makando kando. Yule aliyetoka juzi tu. Umeelewa? Wanatoka hapa wanaenda kule. Wanatoka hapa wanaenda Yanga. Wanatoka hapa. Kwa nini waende timu zingine? Wanarudisha fadhila ya zile fedha walizokuwa pale. Wanapewa. Chama ilikuwa sio mtu wa kwenda Yanga. Kuna kipi anakifuata pale? Ana rekodi gani?
Makombe unasema.
Kombe gani? Mwaka huu anapishana nalo.
Kwa Yanga.
Mwaka huu anapishana nalo yote. Yaani yeye yuko kule, makombe yanakuja huku. Na mwaka huo ndo wa mwisho kwake. Yaani huo ndo ameenda kupoteza mpira wake. Lakini sisi tuwaambie wana Simba tarehe 8 tutaonesha kati ya vijana na wazee.
Tukija hili swala la Kibu Denis kwa upande wako, tukiweka ushabiki pembeni, unawaambiaje mashabiki ambao wanaoweza kuja kufanya kama Kibu Denis, wanachukua hela lakini kambini hawaonekani?
Na walaumu kwanza Simba kumpa pasipoti huyu mchezaji ambaye ni Mkongo. Yaani sisi tumempa pasipoti kumbe yeye ni Mkongo. Maana yake ameonyesha kwamba sisi Watanzania tunawapenda wao lakini wao hawatupendi sisi. Lakini mimi niwaambie kwamba Kibu tumemtengeneza sisi na anaenda kupotea sisi. Alama ni sindano wako wapi? Hassan Kesi wako wapi? Yaani kuna wachezaji wengi ukifikiria Simba wamepita, kina Omano huko wako wapi? Simba ndio brand ya kumtengeneza mchezaji. Sio mwana Msuva mpaka leo anahangaika tu. Anaenda, anarudi, anakosa timu. Lakini ukiangalia Samatta kaenda mpaka Uingereza kwa sababu amepitia njia yenye mpira. Haya, ukiangalia wachezaji waliotoka Simba wengi wapo.